This is Ruby Kache. Leo nimekuja Malindi kutembea, niko mtaani, nimepatana na kijana mwingine handsome ajabu eh. Nataka tupige story mbili tatu, alafu kisha mambo itakuwa maridadi. Mambo vipi?
Niko fiti kama kawaida.
Wanakuita nani?
Wananiita Yusuf the Investor.
Investor, umeinvest nini na nini wewe? Mashamba eh?
Real estate, mashamba, mapenzi, mambo mengi tu.
Eh? Investor, uko kwa relationship?
Yeah, niko kwa relationship.
Relationship moja ama uko na kadhaa?
Ni multiple. Multiple.
Unamaanisha?
Ni nyingi.
Seriously?
Eh, ni nyingi.
Uko na girlfriends wangapi?
Maybe naweza nikasema kama ingekuwa wakati wa nyuma wanasema Pentagon.
Eh,
Ni mkono.
watano.
Eh.
Uko na miaka mingapi, Yusuf?
Ah, niko karibia kuingia third floor size.
Na hujapanga kuoa?
Bado nipo kwanza kiasi. Kuna sababu hazipo sawa, yaani mpaka niziweke sawa.
Sababu kama gani hizo zinakufanya usioe?
Ah, sababu ni nyingi, nita highlight kidogo tu.
Yes.
Kama poor infrastructure, lack of ama inadequate finance.
Ehe, ehe.
Yeah.
Infrastructure inamaanisha ni nyumba ama ni nini hauna?
Infrastructure ni mawasiliano, nyumba,
Eh,
stima,
eh,
maji, barabara.
eh.
Eh.
Ah, Yusuf, acha mchezo. So umesema uko na wasichana watano.
Eh.
Hao wasichana wote unawapenda?
Ah, mi sijui kama kuna, yani wao wananipenda,
Mhm.
lakini kuhusu mi kuwapenda bado najitafuta nisimame kwa nani exactly, lakini yupo mmoja nampenda sana.
Naam. Kwa hivyo kati ya hawa wasichana watano wote kumaanisha ni kuna mmoja unampenda ama wote unawapima uangalie ni nani mwenye ana qualify kuwa wife?
Eh, hata kwenye ballot wanaingia kama saba nane, lakini ni mmoja tu anaenda kuwa winner. Kwa hiyo wao wako kwenye ballot, lakini sasa mshindi hapo ndo kuna kazi.
Okay. Sasa umesema wewe uko na lack of funds. Hao wasichana wote watano huo unawapea pesa?
Hiyo ni uongo.
Uh-huh.
Yeah, kwanza unajua pia vijana wa siku hizi wanapenda kulelewa kiasi, sio kwamba ni mishangazi, lakini vijana wanataka kuona maokoto yanaingia.
Mm. Lakini kwa ile relationship zile kuna kamoja ambako lazima unakapenda unakatumia pesa. Ukweli uongo?
Umeguza lower ventricle hapo kwenye moyo chini.
Ehe. Naam. Na hawa wasichana wote watano sasa, mi siamini hiyo story lakini hao wanakuja kwako kukuvisit.
Ah, kuhusu kunivisit sawa, kwa sababu unajua nimekwambia nampenda mmoja, nampenda sana huyu, hata kama usiku wa manane, anasema usiku wa manane, unaona, hata kama ni usiku wa manane akisema lake nimeamka, niko tayari kuvaa njuga na litumikia.
Naam. Mhm. Mm. Naam. Wote wanajua kwako sasa.
Sio wote, lakini wengi wanajua.
Na hujawahi jipata kwa situation wakagongana wawili wamekutana wakapigana, hujawahi?
Ah, mara moja moja ishaitokea, lakini hiyo ni story for another day.
Eh.
Kwa sasa, kwa kifupi, unaona nimekwambia watu wanaingia kwenye ballot, pia hawa wako kwa ballot, lakini mshindi ni mmoja peke yake, umeona?
Naam. Mm.
Na mimi naangalia vitu vingapi?
Vitatu.
Vitu hivyo,
Vitatu. Tu tuambie hizo vitu tatu ni gani? Unajua mimi pia ni msichana naweza soma kupitia
nawe leo utasoma sana.
Kitu ya kwanza, investor, kitu ya kwanza Nyash.
Nyash. Eh,
Kwa hivyo kwa mwanamke wewe unaangalia nyash.
kwanza nyash.
Ya pili,
Ya pili awe ako ni mzuri kitandani, ana maufundi sawa sawa.
Ya tatu.
Ya tatu awe anajua kupika. Mimi ni natoka Uswahilini, lazima mtu awe anajua kupika.
Seriously. He, na jameni, jameni, na akili sasa. Wewe uangalie msichana vile ako na akili, ako na kazi zake, wewe unaangalia nyash, mapishi ya chakula na kitanda. Akili sasa.
Akili tutabambanya, nitaundaunda maneno yaende sawa, lakini hivi vitu tatu kwa
Seriously.
eh? Nyashi iwepo, awe mzuri, ananiweka vizuri ndani, anajua kupika, alafu pia mambo mengine nini ya unyumba, mambo kama hayo eh.
Uh-huh. Twende polepole. Kati ya hawa wasichana wote watano ambao unawadate, sasa wakiona hii video watakuchukuliaje?
Ah.
Na swali langu ni kuwa hao wasichana wote watano wakiona sasa, yani hakuna mwenye ako na hizo qualification tatu zenye ulikuwa unasema.
Ah,
Juu unafaa umchague mmoja uishi naye uache kucheza wengine juu ni kama unawatumia, si ndio?
Sasa mtu akihisi namtumia, ikifikia kwa ukuta kabisa, anaona nimemtumia sana, unaona, ana quit. Unajua kuna elimination methods, sawa sawa. So kadiri mtu anajitoa, ndo hiyo sasa tunafikia selection mpaka unabaki na the winner sasa. Lakini kwa kweli kwamba unaona tofauti na kwa mtu anang'ang'ana, sijui anakufulia, anakupikia nini, umeona yule ambao unampenda, unaona kama yule ambaye mimi nampenda, eh? Hiyo nimemweka kwa class, sawa sawa.
Hata afui.
Huyo namhudumia, sio lazima apige kelele. Kwa hiyo wengine
Si lazima akuje kwako kufua. Kwa hivyo wale wenye huo wanafua, si unawaangalia tu basi, hata uwahurumie. Msichana amekuja kwako anafua, anapiga deki, we uko tu na unajua kumpendi na humwambii.
Hasa kama anataka kufua, umwambie asifue. Eh, si Starsoft. Starsoft ni ya wale wa mama wa inaitwaje?
Wafuliwa mpaka na Starsoft.
Hapana wewe, nani natafuta jina la sabuni inaitwaje? Okay, mimi ni fan wa Sunlight. Kama ni Sunlight, hiyo Sunlight.
Analeta
Alete.
we
Yeah.
investor ni mimi sija kuonea mwenzako, ndio maana unajiita investor. Wewe una invest na mademu.
Nimeinvest kwa mapenzi, nimeinvest sana. Yeah. Mpaka nataka kuleta kitambi, naona
Kwa hivyo kuoa wewe ni tano tena ama ni 10 tena?
bado nipo kwanza.
Unawaambiaje wale wanaume ambao wako age yako vijana kuhusu ndoa, maybe advice hapa na pale, kwa sababu umesema uko 28.
28.
Wewe uko mature. Unawaambiaje wale vijana wenzako ambao maybe wako pale ako 28 anahisi yeye amefika anataka kuoa bla bla bla?
Kwa umri wa 28 kuoa, by the way, 28 iko sawa kikawaida, kiuhalisia, kiubinadamu binadamu, ukifika 28 uko mature, unaelewa mambo yanaendaje, unafaa kuoa sawa sawa.
Yeah.
Lakini kuoa pia ina vary na tegemea na mtu na nafasi zake na vile amejipata. Also unajua hata katika dini ni wajibu kuoa, umeona? Kuoa inakuheshimisha kwenye jamii, umeona? Inakuleta karibu na yani inakuheshimisha kwa wazee, familia, jamaa, hata kazini. Kuna watu kiukweli, ukiwa umeoa unawini heshima yako tu automatically kwenye jamii, una earn respect, kuna dignity unapata, umeona? So hata mimi tarajia na visha mtu shela Soon soon, final.
Yule mwenye atakuwa amefika final.
Kinyang'anyiro kinaelekea mwisho sasa hii.
Thank you for your time, investor. Bye.
Bye bye.